Elimu ya mpiga kura kutumia gari la matangazo la Tume ya Taifa ya Uchaguzi leo ipo kwenye shule ya sekondari ya wasichana ya Tabora maarufu kama Tabora Girls iliyopo manispaa ya Tabora mkoani Tabora, kuelimisha na kuwahamasisha walimu na wanafunzi wa shule hiyo kujitokeza kwenye uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura kwa mkoa wa Tabora unaotarajiwa kufanyika kuanzia tarehe 14 hadi 20 Oktoba mwaka 2019. Kabla ya kuanza kutoa elimu ya mpiga kura, mambo yalikuwa hivi.
Mkoa wa Tabora tupo. Lakini sambamba na hilo tukasema kwamba walengwa wakuu ni vijana wa Kitanzania ambao ni raia wa Tanzania wenye umri wa miaka 18 na kuendelea. Tume ya Taifa ya Uchaguzi ikaona ni kosa kubwa, kwa sababu mkurugenzi wa idara ya habari na elimu ya mpiga kura ambaye suni alifika hapa alisoma shule hii. Makofi kwake.
Kesho usiwaamini, ukishawapa wanakwenda. Basi nibebe, nikubebe mgongoni.
Upo? Mwembe Sada upo?
Mama
Upo haupo?
weka mkono hapa juu, mshangilie mama, weka mkono hapa. Asante sana mama, endelea.
Hata mvua ingenyesha leo ningekuja. Si mmejua kwa nini eh? Mama yenu nimesoma hapa. Lakini wakati huo wenzenu tulikuwa tunavaa kijeshi. Nichukue nafasi hii kwanza kushukuru uongozi wa shule kutupa nafasi. Msafara huu alitangulia kuja Tabora, nikamwambia msiende Woso mpaka mimi nije nikawaone nyie wote hapa watoto wangu. Sawa eh? Mama zenu nyie ndio wenzangu mimi. Lakini nimefurahi kuwaona. Ile kazi unayoiona watu wengine wanaikimbia, mwingine anaifanya, inafanywa kwa sababu ya wito na nini? Wamejitolea. Sasa nyinyi mnawarudishia nini? Kufaulu. Eh? Tabora Girls muwe juu. Hapa ninaziona waniwani nyingi. Sasa uzalendo wa pili, mambo yote ya kitaifa yanayofanyika tuhakikishe tunashiriki kikamilifu. Tumevuka mikoa mingi na maeneo mengi, tumetamani kwenda kila shule, lakini tumezichagua chache ili tusambaze huu uzalendo. Sawa? Uzalendo wenyewe ni kuhakikisha tunaenda kujiandikisha kwenye daftari la kudumu la wapiga kura ili uwe Mtanzania halisi kwa kuwa mpiga kura, si ndio eh?
Dada mkuu wa shule ya sekondari ya Tabora Girls akatoa neno kwa wenzake kabla ya mwakilishi wa mkuu wa shule hiyo ya sekondari ya Tabora Girls kuikaribisha timu ya elimu ya mpiga kura.
Nashukuru sana kwa nafasi hii niliyopewa, na kama tunavyoona mama yetu Giveness hapa alikuwa mwanafunzi kama wewe na mimi, lakini leo hii ni kiongozi, leo hii yuko Tume ya Uchaguzi ya Taifa. Kwa hiyo tujifunze kwamba tunapoanza hapa, tunaanza yani kidogo kidogo. Tabora Girls tunatengeneza viongozi wajao. Kwa hiyo yani anza kuwa kiongozi hapa ulipo, unajijua ni mtukutu, punguza basi. Kama unaendelea vizuri, basi ndugu yangu maintain, ili tupate watu ambao wanaweza wakaongoza nchi yetu. Hapa tumekuja kupewa elimu, tumekuja kuwa influenced ili tuweze kupiga kura, tuchague viongozi ambao wanaweza kutuongoza vizuri. Basi tusikilize tu, yani tusisikilize tu, bali pia tuyafanyie kazi haya mambo. Natumai ya kwamba tumeelewana. Karibuni sana Tabora.
Tabora Girls, hi. Are you good? Basi bila kupoteza wakati, wageni wetu Tume ya Taifa ya Uchaguzi Wanatutembelea jioni ya leo na wako na elimu nzuri kwa ajili ya zoezi zima zuri hili na muhimu zaidi kwa ajili ya taifa letu. Kwa hiyo kwa niaba ya mkuu wa shule, mama yetu, umejitambulisha vema na umesema Uoso siku hizi ni girlsia alafu kule boysia. Lakini niseme tu tunakaribisha, karibuni sana. Wanafunzi wako tayari kusikiliza elimu hii nzuri na ni watulivu na wavumilivu.
Mbali na ukaribisho huu, mwakilishi wa mkuu wa shule ya sekondari ya Tabora Girls akawasilisha hoja ya ujenzi wa uzio wa shule hiyo, ambapo mkurugenzi wa habari na elimu ya mpiga kura Giveness Aswile na timu yake wakachangia ujenzi huo kwa kutoa fedha taslim shilingi 410,000 ahadi ya shilingi 200,000 na mifuko 20 ya saruji.
Basi labda chifu anaweza kusema baadaye, lakini mimi niseme tu mama yetu mkurugenzi, sisi tuko na programu moja leo. Tuko na programu ya kutaka kujenga uzio. Napenda kutoa shukrani za dhati kwa mkurugenzi wetu na timu yake kwa kuona jambo hili ni jambo la heri na amejitoa kwa kweli. Ni ghafla, kwa hiyo alichokifanya ni kitu kizuri na kwa kweli tunakushukuru mama. Tunakushukuru sana na karibu tena. Labda tu nikuhakikishie pia kwamba fedha hizi hazitaenda kufanya kazi nyingine, bali tunaenda kufyatua tofali. Ungepata muda kule nyuma tayari tushaanza kufyatua tofali. Zote ni kwa ajili ya uzio. Kwa hiyo tunakushukuru sana na mtegemee kazi iliyopangwa itaenda kufanyika. Asante.
Sasa elimu ya mpiga kura kuhusu uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura kwa mkoa wa Tabora ikachukua nafasi yake.
Tuseme kadi yako, kura yako, nenda ukajiandikishe. Moja, twende. Kadi yako. Uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura katika mkoa huu, sawa wapendwa, utaanza tarehe 14 hadi tarehe 20 mwezi wa 10. Vituo vinakuwa wazi kuanzia saa 2 kamili asubuhi na vinafungwa saa 12 kamili. Vituo vyetu vitakuwa wapi? Kwanza ni katika majengo ya umma kama vile shule za sekondari na msingi, lakini pia maeneo ya wazi. Utaona kuna hema katika maeneo ya wazi limeandikwa kituo cha kuandikisha wapiga kura. Najua kwamba kuna form 4, kuna form 6. Wote mpo, lakini wale ambao wataondoka hapa wasiwe na wasiwasi, waandikishwe na wakifika kule nyumbani, sababu kwa mujibu wa sheria tume inaboresha daftari la kudumu la wapiga kura mara mbili, mara baada ya uchaguzi mmoja kumalizika na kabla ya uchaguzi mwingine mkuu. Kwa msiwe na hofu, muandikishwe. Mkifika nyumbani mwakani, mbali na mkoa wa Tabora, mtaboresha taarifa zenu tena, sawa? Jiachie. Unasikia mdogo wangu? Unaanza jina lako kwa mbwembwe zote kama waziri wa elimu anahutubia taifa. Alafu unataja makundi maalum. Ukiweza taja na sifa za mtu kuandikishwa kwa mpiga kura, lini, tarehe ngapi, kuanzia saa ngapi hadi saa ngapi. Okay. Na vitu vitakuwa wapi? Karibu, jiachie.
Kwa majina naitwa Atija Safi, ni mwanafunzi wa kidato cha 3B. Kuhusu sifa za mpigaji kura, yani ili uweze kupiga kura katika nchi yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, cha kwanza inabidi uwe raia wa nchi ya Tanzania. Cha pili inabidi uwe umefikisha umri wa miaka 18 na kuendelea. Lakini cha tatu inabidi uweze kuwa na tuseme akili timamu. Haya, lakini pia zoezi hilo itaanza tarehe 14 mpaka tarehe 20 ya mwezi huu wa 10, na wanafunzi wote ambao tumefikisha umri wa miaka 18 na kuendelea
Tafutie zawadi.
tunaombwa kuweza kwenda kujiandikisha kwa ajili ya upigaji huo wa kura. Asante.
Je, mtu ambaye ana sifa za kuandikishwa kwa mpiga kura ni hawa wafuatao. Kwanza, si raia wa Tanzania, ana utii wa nchi nyingine, amefungwa zaidi ya miezi 6 gerezani, sawa? Amehukumiwa adhabu ya kifo na mahakama, hana akili timamu imethibitishwa na daktari, lakini pia yule ambaye hana umri wa miaka 18 au ifikapo siku ya uchaguzi mkuu ujao hatafikisha umri wa miaka 10 na ngapi, huyo ana sifa ya kuwa mpiga kura ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hataandikishwa.
Otelemi na kwe, osalino ote, otokino kutuke, na pete kaka bongo yope bapesa ya. Yope bapesa ya, yope. Otelemi na kwe, osalino na pepe, na matokia kibude, wataka wewe, yope bapesa yo. Yope bapesa yo. Ye pacificateur jusqu'au bout, Vital Kamerhe. Yuma no gaga, Tozoba no gaga, Yuma no gaga, Tozoba no gaga. OLK, Initiative Plus.
Nirudie.
Naitwa Kambarage Zegea. Swali langu ni kwamba mfano mtu amejiandikisha kwenye daftari la wapiga kura, sasa imefika siku ya uchaguzi akaugua akalazwa, je, anasaidiwaje?
Asante sana.
Majina naitwa Asha Mustafa, nauliza swali langu, kwa nini mfungwa haruhusiwi kupiga kura?
Naitwa Alice Erasto. Swali langu ni kwamba vipi kuhusu Watanzania ambao wako nje ya nchi, namaanisha ambao wanaishi diaspora, ni nini ambacho kinafanyika kwa ajili yao?
Kwa jina naitwa Zainab. Swali langu ni kwamba je, wale ambao wamehukumiwa chini, yani tumesema ambao haruhusiwi na wale ambao wamehukumiwa zaidi ya miezi 6.
Yeah.
Je, wale ambao wamehukumiwa chini ya miezi 6 ni hatua gani zinachukuliwa na serikali kuhakikisha wanapata kadi za kupiga kura na kuhakikisha wanapiga kura?
Asante sana.
Kwa jina naitwa Leticia Joseph, kidato cha 6 AGL. Nauliza kwa sisi form 6 tutakaojiandikisha, tutapata lini kadi zetu na mwakani tunaondoka?
Asante sana.
Okay. Kwa jina naitwa Hiporita kwa mama Mtongore. Swali langu linaenda hivi. Sisi wanafunzi tukiandikisha kuna ufuatiliaji. Tunaokaa shule tutafuatiliaje?
Tunasema hivi, makundi maalum ni pamoja na wagonjwa, sawa? Mchukue mgonjwa nyumbani mpeleke, anaandikishwa kurudi. Lakini pia wazee hawajiwezi wengine, lakini anataka kupiga nini, kuandikishwa, mpeleke, au ukimwona anaweka kituoni, msaidie akaandikishwe, sawa? Mwingine tukasema mama mjamzito ukimuona hapangi mstari, sawa? Ehe. Aliyelazwa. Sasa huyo akilazwa mpeleke kituoni sana kufa, wapendwa. Eh? Tunasema hivi, hapo kuna vitu viwili, kuna uhai na kwa akili. Busara inatuongoza kwamba je, huyu tukimpeleka kuandikishwa hatutamkatisha maisha yake au vipi, si ndio? Eh? Mwingine amesema ni kwa nini wale watu ambao wako nje ya nchi, si ndio? Mpaka Tume ya Taifa ya Uchaguzi inatekeleza sheria zilizotungwa na Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, si ndio? Mpaka sasa tujaletewa sheria inayosema wanaokaa nje ya nchi waje kupiga kura nchini, isipokuwa kama ana sifa anaruhusiwa kuja kuandikishwa, na wakati wa kupiga kura, sawa, atapiga kura kama ana sifa. Kama ana sifa. Lakini pia unaulizwa, je, wafungwa, kwa nini wafungwa hawapigi kura, si ndio? Hawaandikishwi, si ndio? Ni kwamba hatujakuwa na sheria bado inayoturuhusu kwamba watu wanaoishi nje za nchi au wana uraia wa nchi mbili, sawa, lakini pia wale ambao tusemeje wanautiwa nchi nyingine, tumesema hapa, si ndio? Kwamba na pia na wafungwa hatujapata sheria kwamba hawa watafanya nini, wataandikishwa na kupiga kura katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mkipeleka bungeni mkawaambia jamani, kuna haja wafungwa kupiga kura, sawa, au kuna haja watu ambao wako nje ya nchi wenye utii wa nchi mbili kupiga kura, sisi tutatekeleza sheria ya kuhakikisha wao wanaandikishwa pia, sawa.
Atafuatilia wapi kadi yake, si ndio eh? Akiandikishwa kadi unapewa siku hiyo hiyo, sawa eh? Ukienda kituoni unarudi na nini? Kazi yako inakuwa ni kuitunza tu, sawa?
Kanyaga, wazee wa shobo kudandia, kanyaga, bado bomba mabia, kanyaga, siku hizi visho vya bandia, ukivipa hai eti madai vinavimbia, uzushi, mashemu fake, nuksi, udadade, mawifi, mpaka maex, mikosi kama unanicheza zako, wale wakuda wabako, kitabu bako, wajue sina mashafu. Siku hizi watu wanataka mani, so mikimu ikakuposti. Kunitumia picha kidolani, ati president kuposti.
Aya, nataka nione wote mikono hivi. Yeah. Chizi kapanda Kwa mwenda wazimu kapotea posa, sijawahi kurupuka, madada kwangu ndio wanashoboka. Kila nikipata beat wanasnitch kila idara, wanaishi na mipango kwao ni pombe pia sigara. Chuki ziwekeni kando, umbea ugonge ni nyundo, daktari mpeni lukundo, iwe ni mwili wa mapendo. Mungu kanipa uzima, Baba kanipa hekima, Baba kanipa heshima, Baba amenipa lawama. Na kila time kumdisi, what kind of this? No huru no peace, kwangu wewe wataka nini? Wanapita daktari kwa zina mistari hatari, kwani wananitakia nila kiwanda cha mistari, ninafanya tani twist, nipo kwenye trap beat, na wala sijali kuhiti, nataka mimi sitaki kiki ama kama bali rimwe kabiriki nteseke yaga ishi hapo hapo. Yes, ishi hapo hapo. Yeah.
Baada ya utoaji elimu ya mpiga kura, mkurugenzi wa habari na elimu ya mpiga kura akamkabidhi mwakilishi wa mkuu wa shule ya sekondari ya Tabora Girls vitabu vya sheria za uchaguzi na kanuni zake pamoja na miongozo ya tume kuhusu uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura kwa ajili ya maktaba ya shule hiyo.
Tuna vitu vinaitwa regulations na tuna sheria za uchaguzi, vyote vipo katika lugha ya Kiingereza. Najua inapanda, au sio? Kwa hiyo hivi vitabu vitakuwa library. Maswali yote ambayo wameuliza majibu yako humu. Wangapi wanataka kuwa wanasheria? Kuna HGL hapa eh? Haya basi, wale wanaotaka sheria basi wakivisoma vitabu hivi watajua mambo yanakwendaje. Lakini pia nitumie nafasi hii kuwashukuru mwalimu kwa kutupa hii nafasi. Sio kote ambako tunapokelewa na kupewa muda. Tunajua mna maandalizi ya mitihani, lakini pia mmeona umuhimu wa kuwa nani wazalendo. Nilianza na neno wazalendo. Kwa hiyo hilo tunashukuru sana. Kabla ya tarehe 10 tutakwambia, tutakuja kuleta ile mifuko ya simenti na fedha ambayo imebaki.